Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezee updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzungumzia mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Wasafi, hapa namzungumzia mzee mzima Diamond bana kuguswa na tukio la mtoto aliyelawitiwa. Na kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii itakuwa rahisi sana kunielewa hiki ambacho nakizungumza hivi sasa bana. Kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kumesambaa kwa taarifa pamoja na kusambaa kwa video clip ambazo zikimuonesha binti mdogo anayelawitiwa na wanaume zaidi ya watano, na huku wanaume hao wakionekana wakivuta bangi, lakini pia wakionekana wakinywa mapombe, na wengi kuzungumza kusema kwamba kiukweli ni tukio la udhalilishaji na mamlaka husika inabidi ilifuatilie kwa undani ili tukio, na wale wote ambao wamehusika na tukio hili wanatakiwa washikiliwe. Lakini siku ya jana bwana, kumesambaa kwa taarifa mpya ambazo zilikuwa zinaeleza kwamba baadhi ya watu ambao wamehusika na tukio hili bana wameshikiliwa na jeshi la polisi, na baadhi ya watu kuanza kufurahi kusema kwamba jeshi letu la Tanzania bwana huwa liko makini kweli kweli kwa haya ambayo yamekuwa yakitokea. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwa hawa ambao wamehusika na hili tukio bana wanastahili kupewa adhabu kali juu ya hiki ambacho wamekifanya. Lakini pia siku ya jana kumesambaa kwa video clip ikimuonesha mama mzazi wa mtoto ambaye amehusishwa kwenye hilo tukio bana kulalamika mtandao wa kijamii, lakini pia kumuomba Mungu na kusema kwamba wale wote ambao wamehusika juu ya hilo tukio bana, Mungu pekee ndiye anayejua, kwa maana kwamba yeye amepata mshtuko wa moyo kupitia hilo tukio, lakini mume wake amekuwa na matatizo ya muda mrefu sana, lakini pia imeonekana kwamba yuko ndani. Sasa yeye pale kwenye ile familia ni kama baba, lakini pia ni kama mama, kwa sababu amesimama kuiamini kuiangalia familia. Sasa mama mtoto amezungumza kusema kwamba amini kitu ambacho kimetokea kiukweli kimemuuma sana, na amefika mbali zaidi kusema kwamba ajui ataiweka wapi sura yake juu ya hili tukio. Na mpaka hivi sasa bwana, mtoto ambaye amefanyia hili tukio hakuna mtu ambaye anafahamu ya kwamba yuko wapi, maana baada ya kusambaa kwa hizo video watu wengi wamejiuliza kwamba mtoto wa amini ambaye amefanyia hili tukio yuko wapi, lakini watu wamekosa majibu juu hiki ambacho kinaendelea. Sasa kwa hiki ambacho nimekusogezea tu mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kumuhusu mtoto, nadhani kwamba huenda ukaisikia sababu ambayo imepelekea kusababisha huyu mtoto bwana kulawitiwa na zaidi ya wanaume watano. Sasa leo hii sisi kama Bio Media bwana nakusogezea update ambayo kiukweli imekuja viral sana kwa jamii. Hii ni baada ya CEO wa Wasafi, hapa namzungumzia mzee Diamond bwana kuguswa na hili tukio, na hii ni baada ya kuonekana kwamba na yeye pia ni baba wa mtoto. Na ikumbuke kwamba siku ya jana bwana ilikuwa ni happy birthday ya mtoto wa mzee mzima Diamond, hapa namzungumzia bidada Tiffah ambaye ametimiza miaka 9. Sasa Diamond bwana amepata wasaa kulizungumzia hili swala kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story, na kuweka wazi kusema kwamba yeye kama baba wa mtoto wa kike kiukweli ameguswa na hili tukio, na wale wote ambao wamehusika juu ya hili tukio anaamini kwamba Tanzania yetu mamlaka husika ambayo inasimamia na hivyo vitu bwana haitaweza kuwaacha salama hao wote ambao wamehusika na hilo tukio. Na Diamond amefika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba kiukweli watu wa Tanzania tunatakiwa tufike mbali kujifikiria juu hiki ambacho tunakuja kukifanya, kwa maana kwamba mfano kama dada yako amefanyia tukio kama hilo, unadhani kwamba wewe ambao umefanya hilo tukio utajisikiaje? Kweli ni kwamba sio tukio zuri ambalo linastahili kufurahiwa, ni tukio ambalo linastahili kukemewa mno. Na Diamond amefika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba wale wote ambao wamehusika juu ya tukio mamlaka husika anaamini ya kwamba watashikiliwa. Na za chini ya kapeti zinaeleza kwamba siku ya jana bwana kulisambaa kwa taarifa kwamba wale wote ambao wamehusika juu ya kufanya hili tukio bwana, baadhi ya watu wamekamatwa na tayari wameshafikishwa maeneo husika juu hiki ambacho wamekifanya. Kwa hiyo watahojiwa, lakini pia mamlaka husika naamini kwamba watawafikisha mahakamani kusomewa mashtaka juu hiki ambacho kimetokewa na kufungwa jela juu hiki ambacho wamekifanya. Kwa hiyo baada ya hizi taarifa bana, baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba Diamond bana sio tu mtu wa kuzungumza, kitu ambacho kinatakiwa ni kwamba yeye kama mtu mkubwa, yeye kama mtu mwenye pesa nyingi anatakiwa atoe basi mchango wote kusaidia hii familia juu hiki ambacho kimetokea katika hichi kipindi kigumu, kwa sababu siku ya jana bana mama yake na huyu mtoto amezungumza kusema kwamba yeye pale nyumbani ndo kama baba ndo kama mama kwenye ile familia, kwa maana kwamba mume wake anaumwa kwa muda mrefu na yupo kitandani, na ukweli ni kwamba video clips zilimuonesha baba huyo mtoto, ukweli ni kwamba yupo kitandani hoi hoi. Sasa Ukweli ni kwamba Diamond ilitakiwa achukue wasaa kama mtu mkubwa, kama superstar, aweze kuchangia chochote kuisaidia familia, sio tu mtu wa kuzungumza kwa mtu wa kijamii kusema kwamba sijui watu wanatakiwa washikiliwe, yeye kama baba sijui inamuuma, inatakiwa atoe chochote ili aweze kusaidia hii familia. Ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki. Hii ni baada ya Diamond kusimama kama baba wa mtoto wa kike kuzungumzia hili swala na kuonekana kwamba kama vile ameguswa hivi na kufika mbali zaidi kuzungumza mamlaka husika inatakiwa isimamie juu ya hiki na kuhakikisha wale wote ambao wamefanya hili tukio wanafikishwa mahakamani bila huruma. Na ukiachana na Diamond bwana, mastaa mbalimbali wameamua kulizungumzia hili swala na kufika mbali zaidi kuzungumza kwamba huyu ambaye amehusika juu ya hili tukio, kwa maana kwamba yule mdada polisi ambaye ameweza kumkodia huyu binti hao wauni, inatakiwa naye pia achukuliwe hatua, kwa maana kwamba kabla ya hawa wahusika ambao wamefanya hilo tukio kuchukuliwa hatua, ilibidi yule polisi aanze kwanza kuchukuliwa hatua amini juu hiki ambacho amekifanya, kwa sababu ilibidi kwanza yeye kama yeye ajitafakari kwa nini mume wake ameamua kuchepuka kwenda kumtafuta huyu binti, kuna nini ambacho yeye amekosa kwa mume wake. Lakini pia ilitakiwa yeye kama mwanamke atengeneze mazingira ya kumkodia hao wauni mume wake kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye anamtongoza mwanaume, bali mwanaume ndio anamtongoza mwanamke. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba mume wake ndiye ambaye amemtongoza huyu binti, kwa hiyo angeanza na mume wake kabla ya kumfanyia haya matukio huyu binti. Kwa hiyo kweli ni kwamba kwa hiki ambacho amekifanya anastahili adhabu kubwa sana. Tena watu wamefika mbali zaidi kusema kwamba hata jeshi la polisi inabidi limfute kazi huyu bibie kwa hiki ambacho amekifanya, lakini pia inatakiwa achukuliwe hatua kali kwa haya ambayo ameyafanya ya kufanya udhalilishaji, lakini pia kumharibia ndoto huyu binti. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii juu hili tukio ambalo limekuwa likitrend tokea siku ya juzi, jana na leo, kuhusu hii video clip ambayo kimeonyesha huyu binti bwana akiwa analawitiwa na zaidi ya wanaume watano, na mpaka siku ya leo tumeona mzee Diamond ambaye ni CEO wa Wasafi kuamua kulizungumzia hili swala na kusema kwamba yeye kama baba wa mtoto wa kike hajapendezwa juu hiki ambacho kinaendelea kwa mtoto wa kijamii, lakini pia mamlaka husika inabidi ivalie njuga hili swala kwa kuwafikisha mahakamani hao wote ambao wamehusika juu ya hili tukio. Ni kauli ambayo amezungumza mzee mzima Diamond kama CEO wa Wasafi. Sasa una nini cha kuzungumza juu ya kauli ambayo amezungumza Diamond? Nasema kwamba Diamond anastahili kutoa chochote ili aweze kuisaidia hii familia, au hii kauli tu ambayo ameitoa inatosha yeye kama msanii mkubwa? Hem, drop ya comment juu ya kile ambacho nimekusogezea, lakini pia unaweza ka drop ya comment juu ya kumpa faraja mama wa mtoto ambaye amefanyiwa hili tukio kwa kipindi hichi kigumu. I hope mmeenjoy matufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kale ambao na trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusali nasi bwana kwa kubonyeza neno andikwa subscribe, pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend Bio Media kwa wakati. Bwana ulikuwa nami mwanzo mpaka tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.